Nikaendelea kujiuliza hawa wanakuja kufanya nini? Japo na hisia na kuwa sina uhakika kwa 100%. Nikawauliza mtakuwa watu wangapi, ili nijue tunawaandalia nini, tunajiandaa nini. Wakanambia, mwenyekiti, tutakuwa watu kadhaa, tuachie kwetu ni surprise, lakini turuhusu tutumie boma lako kutengeneza maandalizi. Sasa naturally nisingeweza kukataa, nikawaruhusu. Jana wakasomba viti jioni, wakasomba mahema, wakatengeneza walichokitengeneza. Wakaniambia, mwenyekiti, usitoke ndani mpaka tutakapokuita. Tangu asubuhi niko ndani, napata wakati mgumu sana, nashindwaje kutoka, nimekuwa mwali. Basi mwali nimehifadhiwa ndani, ndugu zangu, kwa taarifa zenu, mzee mzima nimehifadhiwa kama mwali tangu asubuhi, siruhusiwi kutoka. Naangalia nje kwangu, naona wageni, naona makameraman, naona waandishi wa habari, naona pikipiki, naona baiskeli. Basi nimeshukuru Mungu kwa hili, kwa sababu ndio binadamu wetu, na nimedhihirisha tena kwamba kweli na hakika wote kwa pamoja tumejenga familia ya Chadema. Viongozi wenzangu, kuja kwenu kwangu kwa wingi huu, kwa gharama zenu, mwingine anaweza kufikiria ni mpango wa Mbowe, sio mpango wa Mbowe. Na nimekuwa napata sio mialiko, nimekuwa napata rai mbalimbali, matamko, na nafuatilizia sana of course vyombo vya habari, naona navyonyukwa huko. Tena saa nyingine unanyukwa na watoto wako mwenyewe uliowalea mwenyewe, uliowafunda mwenyewe. Hayo unajisema okay, hiyo ndio maana ya leadership, kukubali humility. Unavumilia lakini uweki kinyongo. Nimekuwa vile, niseme ukweli, nimekuwa vile vile na wakati mgumu sana na familia yangu mwenyewe. Hakuna kipindi familia yangu imeshanikalia mguu pande kama kipindi hiki. Wanaambia baba, inatosha. Toka, achana na siasa, rudi nyumbani, uendelee na maisha mengine. Sasa familia yangu nayo ina nguvu katika maisha yangu, lakini vile vile familia ya Chadema nayo ina nguvu sana katika maisha yangu. Zote ni familia zangu na nimeishi nazo hivyo kwa siku zote.